Ni jambo la kawaida tu tumelizoea. Fatuba lilghuraba, bishara njema ni kwa wageni. Qila, akaulizwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man hum ya Rasulallahi, hao wageni ni kina nani? Qala, akasema alladhina yasluhuna, ni wale ambao wanatengeneza, idha fasada nnasu, pindi watu wanapoharibu. Sisi sasa hivi katika jamii yetu ya Kiislamu tupo katika mvutano mkubwa mno baina ya maadili yetu sisi na maadili ya kimagharibi na maadili ya watu wasiokuwa na dini. Lengo na makusudio ni kumtoa Muislamu katika kutoifuata ile sunna na abaki tu na jina la Kiislamu. Hili limefaulu kiasi kikubwa mno. Vijana wengi wamekimbia misikiti, vijana wengi hawaheshimu wazazi wao, vijana wengi hawana iltizam ya kuangalia hili lafaa au hailifai. Vijana wengi wameingilia miraa, vijana wengi wameingilia mipira, na mipira imewafikia katika masala ya kucheza kamari. Kamari imewafilisisha, kamari imewafanya wezi, madrugs imewafanya hawana maana, drugs imewafanya hawezi kuoa, drugs imewafanya hawana lolote, si wanaume. Kama kwamba wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwazungumzia vijana pale aliposema, enyi vijana, arrijalu qawamun ala nisa, enyi vijana, arrijalu qawamun ala nisa. Kijana hawezi tena, hana nguvu za kiume, hana nguvu za kimali, hana nguvu za kifikra, yeye ni drugs, kamari, mpira, hana shughuli ya kumshughulisha, haswali, hana sunna. Tuba lilghuraba. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wakati wageni ambao wanashikamana na sunna, yasluhuna idha fasada nnas, watu wawe ni wenye kutengeneza palipoharibika. Faya ibadallah, nini maana atamassuku bisunna? Nini maana kushikamana na sunna? Ni vipi tutashikamana na sunna? Kwani sunna hushikwa vipi? Sunna si kamba, sunna si jengo. Wewe ndiyo sunna, wewe ndiye sunna, na sunna ni za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pindi unapofahamu sunna ni hii, kama wanavyosema maulama, as-sunna ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qala Rasulullah. As-sunna faala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amelifanya Mtume sallallahu.